Hivi umewahi kujiuliza kama brandi unayoitengeneza mtandaoni ni CV tosha, ni portfolio ambayo inaweza kukupa maisha, inaweza kukupa pesa, inaweza kukupa kazi ama mchongo wa aina yoyote? Kuna watu wengi sana wamefanikiwa kwa kushow up kwenye mitandao ya kijamii, kwa kushare content, kwa kushare vile vitu ambavyo wanajifunza. Daima popote pale ulipo, kwenye nafasi yote uliopo, kadri unavyoweza kutumia mitandao kwa ajili yako mwenyewe na watu wengine, ndivyo hivyo unaweza kuwa na impact kubwa kwenye maisha yako wewe mwenyewe, lakini pia maisha ya watu wengine. Kuna story nyingi sana za kuweza kuvutia. Kuna mtu anaitwa Madenge. Madenge ni mtu mmoja maarufu sana kwa jamii ya watu wa Twitter Tanzania. Huyu bwana alikuwa anafanya kazi benki, alikuwa anafanya benki Equity, baadaye akatoka EFM akamuona, Majizo akamuona, akampa kazi ya utangazaji ambayo anafanya kwa sasa kupitia X. Yaani ametoka Twitter akaenda kuwa mtangazaji EFM, lakini vile vile anafanya mambo ya creative department hapo EFM. Ni kwa sababu EFM walimuona anafanya kitu cha maana kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii CV tosha. Mitandao ya kijamii ni portfolio yako, usiitumie kizembe. Tunafahamu story kuhusiana na huyu bwana mmoja na trend sana siku hizi, Nyanda Msukuma mmoja hivi. Yeye anasema ni hatari, ni hatari. Utakuwa umekutana na content zake. Bwana mdogo ameanza kuposti maisha yake halisi, anavyoishi na ng'ombe, anavyolima, anavyokula vyakula vya asili. Hivyo tu internet ikampenda, internet ikamkubali, TikTok ikamkubali. Kapata maisha, amekuwa mtu maarufu, anazunguka na content yake ni hiyo hiyo, haijabadilika. Hiyo ya uhalisia inamuingizia kipato, inampa opportunities, inampa nafasi, watu wanamtafuta, wanafanya naye kazi. Ni kwa sababu ana document kila kitu anachokifanya katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kuhusiana na Founder TZ, mitandao ya kijamii especially TikTok ndio imemtoa kimaisha. Misso Misondo, nilimsikia siku moja DJ aliyefanya kazi na kina Misso Misondo walikutana huko pande za kusini mwa Tanzania katika mishemishe za kufanya kazi, wakakutana kwenye tukio moja. DJ anapiga kazi, wale jamaa wanapiga kazi ya kucheza kwenye hilo tukio moja. Hey, ni kama chemistry ikakubali. Baadaye sasa katika mazungumzo DJ yule bwana mdogo akawa anawauliza, vipi mna clips ambazo mnashare mtandaoni? Wakamwambia bwana hapana, na turuhusu watu kuturekodi. Jamaa imagine walikuwa hawashare mtandaoni, hawa exist. Bwana mdogo akawashawishi, akaanza kuwarekodi pale, kuchukua hizo clips akaanza kuzishare. Leo tunazungumza mambo mengine. Wamepiga ngoma hapa town na Rayvanny, wamefanya mambo kadhaa, wamepata show kubwa kubwa, Simba wamefanya nao show, EFM wamefanya nao show. Maisha yamebadilika ni kwa sababu wamedocument, wameweka vipawa vyao mtandaoni. Sio kama unanielewa vizuri. Kadri unavyotumia muda wako kutengeneza content, unavyotumia muda wako kuweza kushare maarifa katika mitandao ya kijamii, ndivyo unaongeza chances zako za watu wengi zaidi kukuona na kupata fursa nyingi zaidi. Mitandao ya kijamii, brandi yako, the brand you having, brand unayotengeneza ndio CV yako, ndio portfolio yako. Achana na ile CV ambayo uko nayo magetoni. Hiyo ni CV kweli, lakini tunapokuja kwenye uhalisia wa maisha, kile ambacho tunashare mtandao wa kijamii kina expose uhalisia wa kile ambacho tunakifanya. Nitakupa story moja. Kuna sister mmoja anaitwa Gertrude Mirigo. Ni brandi ambayo inajionyesha, ni brandi ambayo kila mtu angetamani kuwa, especially kwa wanawake, kwa sababu ana mafanikio makubwa, ameandika vitabu vingi na she's doing very very good. Waliwahi kupata kazi moja serikalini. Hilo dili walivyolipata katika mchakato, wakiwa wanafanyiwa hizo interview na kufanyiwa hizo due diligence ili waweze kupewa kazi, watu walilazimika kuingia katika mitandao yao ya kijamii kuangalia hawa watu wanaposti nini, wanafanyaje, hii kazi wanaitaka, je, mitandao ya kijamii inasemaje kuhusiana na wao? Imagine hiyo ilikuwa ni kazi, ni deal ambalo liko serikalini. Maana yake ni kwamba chochote unachokiposti kwenye mitandao ya kijamii uwe na uhakika akikiona baba yako, akikiona mama yako, akikiona mwanao, uwe proud kukifanya, kwa sababu hiyo ni CV ambayo itakuja kukuhukumu siku moja. Ukiposti ujinga, siku moja ujinga wako utakuja kukunyima kazi. Ukiposti mambo ya maana, ukishare vitu vya maana, ukielimisha jamii, ukikosoa na kuelimisha, maana yake unatumia mitandao ya kijamii kwa jambo la heri. Usitumie mitandao ya kijamii kufanya upuuzi, kushare vitu vya kijinga, kubuli watu, kuongea sijui takataka. Tumia mitandao ya kijamii kukosoa na kuelimisha. Tumia mitandao ya kijamii kushare ujuzi wako, kushare maarifa, kushare process yako. Kama unataka kufanya content Creation, hakikisha una share kile kinachotokea kwenye maisha yako. Achana na kasumba za kuanza kujitia sijui umefanikiwa sijui kufanya nini, na zungumza the real process. Usiwaambie watu una milioni 200 benki, onyesha mchakato wa kufikia kwenye mafanikio. Ndio maana wasanii wengi na watu wengi maarufu wanakola, wanaingia kwenye depression kwa sababu hawaishi uhalisia wao. Unapokuwa kwenye mitandao ya kijamii, dokumenti maisha yako, lakini be real, kuwa halisia kwenye kile ambacho unachokifanya. Kwa hivyo tuseme tu, popote pale ulipo, hakikisha unajifunza kutumia mitandao ya kijamii kuweza kutengeneza maisha yako, kwa sababu ni CV tosha. Kama unataka kuwekeza kwenye graphic designing, huhitaji kumshawishi mtu eti kupitia CV yako ambayo imeandikwa sijui na kurasa ya 10, sijui umesoma wapi, sijui chuo gani. My friend, posti posta zako kwenye mitandao ya kijamii, posti matangazo yako kwenye mitandao ya kijamii, posti kazi zako, picha zako ulizo edit kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ndio portfolio yako na hiyo ndio CV yako ya maana. Kwa zama hizi za sayansi na teknolojia, mitandao ya kijamii mbona ni CV kabisa, ni portfolio kabisa. Tumia hiyo nafasi kuweza kujitengenezea mazingira mazuri. Kuna msemo ambao unasema, if it is not on the internet it never existed. If it is not on the internet it never existed. Kama kitu hakijawahi kuwa kwenye mtandao wa kijamii, hakijawahi kuwepo, hakijawahi kuexist. Hiyo ndio falsafa. Kama una kitu cha maana, hata kiwe kizuri kiasi gani, kama hujawahi kukishare hautapata faida. Unajua faida ya mitandao ya kijamii ndio ambapo tunazungumza kina Misomisono ndio wameipata, ndio ambapo tunazungumza kina Mandonga walipata hiyo faida, kwa sababu unapoingia kwenye mitandao ya kijamii unapata attention kubwa, watu wengi wanakufahamu, unaenda mbali zaidi, na hapo ndipo unapopata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaweka alama mtandaoni, na alama zako ziwe safi, ziwe njema, ziwe za maana, ziwe ni za kusaidia jamii, zisiwe ni alama zinazokuchafua. Kwa hiyo kumbuka, mitandao ya kijamii haisahau chochote unachokiweka, itakumbuka. Yaani hata ukipost kitu dakika moja chap, ukakichomoa ukakifuta, kuna watu tayari wanacho, wameshaki screenshot, wameshakihifadhi. Utashangaa miaka nenda rudi, kumbukumbu wanazo. Ukiposti nudes zako ama picha zako za utupu zikiingia kwenye mitandao ya kijamii zikaspread, haitawahi kuja kusahaulika. Kila siku mitandao itakuwa na hizo picha, kwa sababu mitandao haisahau. Kumbuka daima kuhakikisha unakuwa na uzingativu unapotumia mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu, kama hujasubscribe kwenye chaneli yetu, hakikisha umesubscribe katika chaneli yako pendwa ili kuendelea kujifunza video hizi zinapokuwa zinatoka. Usisahau pia kutuandikia comment unajifunza nini kuhusiana na hii mada ya leo. Usisahau pia kulike. Naam, tuendelee. Namna ya kujenga brand yako kwenye mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza ni kutengeneza content, share content, share content, share content. Share value, share value, share value, share value. Hakikisha unatoa thamani za kutosha kwa watu. Kuwa wewe, be real. Acha kuzungumza utapeli, acha kutapeli watu, acha kujifanya unajua vitu. Zungumza mchakato unaopitia, zungumza mchakato wa maisha. Be real. Fanya kama ni hatari. Kama mzee anasema ni hatari. Kuwa real kama yeye. Alikuwa na option ya kwanza kujifanya anatoka maisha mazuri, ana pesa nyingi, sijui anaishi maisha gani ya kifahari, sio ana gari. Jamaa ameenda viral akiposti akiwa kwenye ng'ombe, anachunga ng'ombe, anakula maembe, anaposti sijui anakula vitu gani, anakula kwenye sufuria. Very very raw content. Binadamu wanataka kuona huo uhalisia. Kwa hiyo usipoteze muda kufeki maisha. Utaishi kwenye depression na stress, utapoteza muda wako mwingi. Zungumzia mchakato wa kutoka, zungumzia mchakato wa maisha. Tunavyopambana kukimbiza umaskini, tunavyopambana kujitafuta, tunavyopambana kuweza kubadilisha maisha, that is what we talk about. Na hayo ndio maisha yetu yanapaswa kuwa hivyo. Share life lessons ambazo unapitia, share changamoto ambazo umekutana nazo, ndiyo maisha yanavyoenda. Hobbies zako ambazo uko nazo, share, onyesha kwa watu, ndivyo maisha yanavyoenda. Onyesha ujuzi wako, unaweza kufanya graphic design, unaweza kufanya video editing, unaweza kufanya ubunifu wa kila aina. Onyesha kwenye content zako, kwa sababu hicho ndicho watu wanachotaka kuona. Onyesha kipaji chako, tumia kipaji chako. Watu hawataki kuona una feki, watu hawataki kuona unajifanya mjuaji, watu hawataki kuona una maisha mazuri. Watu wanataka kuona wewe ukiwa wewe, kujifanya wewe na maisha yako jinsi ulivyo. Na hivyo Ndio maana halisi ya kuwa kile ambacho unachokifanya. Kwa hivyo mitandao ya kijamii ni portfolio, ni CV. Hakikisha daima unapoweka fingerprints zako kwenye mitandao ya kijamii unatengeneza CV ya maana. Watu wakitaka kujua maisha yako, wakitaka kujua wewe kupitia mitandao ya kijamii, wavutie na sio uwaangushe. Mitandao ya kijamii weka vitu ambavyo utakuwa proud, babako akiona, mama yako akiona, washikaji wakiona, wanao wakiona, kwa sababu hiyo ni CV yako. Jenga personal brand yako imara, jenga personal brand yako iliyosimama vizuri, ambayo itakupa madili kama ambavyo vijana wengi wanafanikiwa kupata madili kwa sababu mitandao yao inavutia watu wengi kila kukicha. Kuwa wewe, acha kufeki, acha kubuli watu, acha kushambulia watu. Unapokuwa kwenye mitandao ya kijamii, kuwa positive, kuwa na positive vibes, wasaidie watu, tema madini, toa value, kuwa mtu wa thamani. Hakikisha watu wanakupenda kwa kuwasaidia, watu wanakupenda kwa kuwafurahisha, watu wanakupenda kwa entertainment ambazo unafanya, sio watu wa kuhate kwa kile ambacho unakifanya. Utakuwa umefeli sana sana. Kumbuka, mitandao haisahau. Mitandao ni CV, mitandao ni portfolio. Mitandao ya kijamii unaweza kuitumia kwa faida kuweza kutengeneza maisha. Watakuja watu watakupa madili, watakuja watu watakupa kazi, kwa sababu wameona kile unachokifanya. Kama hujaanza 2024, anza kushare vitu vyako vya thamani, content zako kwenye mitandao ya kijamii. Kama umeshaanza tayari, nikutie moyo, pambana, kwa sababu huu ni uwekezaji wa muda mrefu. Ukipata pesa, nunua kamera, nunua maiki, nunua vifaa ambavyo vitakusaidia kuweza kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Usipoteze muda. Mwaka 2024 ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kujifunza zaidi. Ukitaka kujifunza zaidi kuhusiana na haya mambo, kuna link tumekuwekea kwenye video description ambayo ni ya Jeshi la Mtu Mmoja channel ya Telegram, ambayo ni Jeshi la Mtu Mmoja, ambayo katika channel ukienda katika pinned post ya channel hiyo utakutana na channel maalum kabisa ya Tutoboe Wote Academy, ambayo ni academy maalum kwa ajili ya kubadilisha maisha ya vijana, kubadilisha maisha ya watu wanaotaka kuwekeza mtandaoni, kubadilisha maisha ya vijana ambao wanataka kutengeneza CV zao, wanaotaka kutengeneza portfolio zao, wanaotaka kutengeneza personal brand zao zilizonyoka katika mitandao ya kijamii. Link tumekuwekea hapo ni ya Jeshi la Mtu Mmoja channel ya Telegram. Ukiingia katika hilo grupu kwenye pinned post utakutana na hiyo academy ya Tutoboe Wote Academy, utajiunga kwa pesa kiduchu sana, madini mlima. Mwaka 2024 ukiamua kubaki nyuma ni wewe umependa. Nakukumbusha tu, anza kuwa wa thamani, anza kuwa wa maana. Acha mpango wa kujaza dunia na kujaza space na kumaliza hewa duniani bila mpangilio wowote. Kuwa mtu mwenye tija, kuwa mtu mwenye maana. Maisha yako yakiwa na maana, utasaidia watu wengi zaidi kuweza kubadilisha maisha yao, na kwa hakika kila mtu atafurahia uwepo wako na utakuwa ni mtu mwenye tija zaidi. Chao.